Langu naitwa Paulo Christopher Rezaura, ni mkazi wa Kinzudi. Wamejitokeza sio wengi sana kama tulivyokuwa tunategemea kipindi cha nyuma. Zoezi linaenda vizuri, amani ipo na watu wanaendelea kuja.
Jina bwana, naitwa Shabani Emmanuel Mlengwa. Nimetoka kupiga kura, sasa hivi nimeshamaliza zoezi la kupiga kura. Zoezi linaenda vizuri. Nashukuru Mungu kabisa, nishatoka kwenye chumba cha kupigia kura. Nawahamasisha tu, nawaambia tu waje wapige kura. Zoezi linaenda vizuri, hamna foleni, hamna mlolongo wa kusema kwamba utakaa muda mrefu. Ni kufika unaangalia jina lako, ukishahakiki jina lako basi unaenda kwenye chumba cha kupigia kura. Usalama umetosha kabisa, usalama upo wa kuimarika. Tupo hapa na askari wetu wanatulinda vizuri, tupo salama kabisa. Mawakala wote wamekamilika, wapo vizuri kabisa, maelekezo yao yapo vizuri, wanatuelekeza vizuri sana, tunapiga kura kwa fasaha vizuri sana.
Kwa jina naitwa Michael Kabea. Kwa hali ya usalama ni kwamba kwa siku ya leo iko vizuri, sio mbaya. Afu na vizuri na mvua imetusaidia leo, hamna mvua. Kwa hiyo ni jambo jema. Kinachotakiwa kwamba ni amani na maisha mengine yaendelee. Mimi naona watu wanakuja, lakini unajua hali ya mvua hii ndio maana unaona kama watu sio wengi, lakini nafikiri baadaye wataongezeka. Mimi nawaambia waje wamchague, sawa, yule wanayempenda kiongozi wao. Akikaa nyumbani atakuwa amekosa haki yake, kwa sababu wewe kama wewe inabidi uje umchague, usikae tu bana, mimi siendi kupiga. Kwa nini usije kupiga kura? Njoo upige kura, umchague unayempenda kiongozi, akuletee maendeleo na maisha mengine yanaendelea. Sasa ukikaa nyumbani na nani kadi ya kupiga kura unayo, ulikuwa unakataa nini? Njoo upige kura, umchague kiongozi unayempenda na maisha yanaendelea, au sio bwana? Tuko pamoja sana. Saluti.